Mbona sasa unaondoka hapo hujaniachia nyumbani chochote kitu?
Unajua mdogo wangu mambo yameyumba, yani ile kinoma hapa ndo natoka naenda gengeni kwa wana nikapata hata kile chochote kitu nikustiri.
Aya sawa kaka, ila kaka nitakuwa mwenyewe kwenda shule na ukumbuke na ada ya shule.
Siwazi mdogo wangu, aminia ile mimi. Au vipi?
Aya.
Aminia.
Ila sasa ukumbuke.
Bila kuchoka.
Usisahau ada ya shule uje nayo.
Haya mdogo wangu.
Baba, imepita takriban wiki moja hivi sasa, Teo haonekani, na wewe sioni harakati zozote zile kumtafuta Teo. Unamaanisha nini baba?
Siku hizi chache zilizopita kuna mtu hapa alikuja anamuulizia Teo, na sijajua huyo mtu amemfahamuje Teo. Na bila shaka huyu mtu atakuwa anajua kupotea kwake huyu Teo.
Ni kweli baba, kuna watu waga wanamuulizia Teo na wengine usiwafahamu. Ila baba, mimi ngoja nielekee huko, kuna kasafari kidogo nataka niende, afu baadaye nitarudi nyumbani.
Sawa mwanangu, kuhusiana na hilo nitaifanyia kazi, lakini napoondoka mahali hapa ukumbuke kwa mapema.
Sawa baba, nimekuelewa.
Rafiki yangu, ujue mimi namchukia sana mama yangu.
Rafiki yangu, kwani shida ni nini mpaka unamchukia mama yako?
Maana baba akirudi kazini, mama anaanza kumtupia matusi.
Elis, usimchukie mama yako. Mpende sana mama yako.
Sawa rafiki yangu.
Kibuku. Niambie mwanangu.
Kama kawa. Fresh.
Kama kawa. Fresh.
Nyama.
Nimetoka huko mshua kanizingua, nikanizingua. Unaona hapa nilivyokuwa nakuja? Nilikuwa nakuja maskani kwako ili niweze kuzimua kiweze kukaa sawa. Maana tunajua tena.
Shida yako kidogo unamsikiza sana mzee wako au vipi? Sasa unajua nini? Tuishie maskani.
Au vipi? Twende.
Oda.
Marahaba, ujambo?
Jambo. Dada, sasa hivi unajiamlia tu kwa sababu mama hayupo. Unaondoka wiki nzima na unarudi muda unaotaka mwenyewe.
Mdogo wangu, umeanza kunipanda kichwani, si ndio? Mimi nishakwambia nishakuwa mtu mzima sasa. Na sasa hivi utafuata ninachokwambia au ninachokitenda. Na kingine, nije nisikie mdomo wako umemwambia mama kama mimi nilikuwa sipo. Utanijua.
Dada, naomba tuachane na hayo. Kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Kitu gani?
Kuna mgeni hapa nyumbani alikuja, lakini aliondoka katika mazingira ya kutatanisha kama vile mchawi.
Mchawi?
Ndio.
Ukoje?
Ni mwanamke hivi, alafu ni mfupi.
Sawa.
Wa jamani.
Mume wangu.
Naam, mke wangu.
Njoo nakuita. Mume wangu.
Naam, mke wangu.
Mbona unaondoka hujaacha hela ya matumizi?
Shit. Mke wangu, nisamehe. Si unajua na mawazo mengi kichwani.
Hivi wewe mwanaume una akili? Wenzako wanaacha mahela, wewe unaacha hii takataka. Mwanangu, njoo mtoto wangu. Chukua hela ukale pipi. Mume wangu, naomba hela.
Mke wangu, Unajua zaidi kazi nilionao mume wangu. Yaani mpaka tukakimbizane kule sokoni, niweke mzigo hapa ili mwanangu apate kunawiri na upate chakula.
Ila ni kweli mama.
Wewe toka hapa. Toka hapa nenda huko lione kwanza. Mangu naomba hela.
Mke wangu, ngoja nielekee sokoni halafu nirudi.
Wewe nenda kama hujaacha hela haurudi. Wewe nenda, hebu niache kaone kwanza.
Okay.
Wewe vipi?
Mambo zenu.
Mambo zenu ndo mdudu gani? Wanachukuliaje huyu? Oa ni mtu Abdalla kichwa wazi.
Buku.
Ni mtu Abdalla kichwa wazi.
Buku.
Unamuona huyu? Huyu hapa anaitwa Abdalla kichwa wazi. Sema Abdalla kichwa wazi. Abdalla kichwa wazi. Sasa kabla hujafanya kazi yake, toa hicho kibegi. Kwa maana chukua hicho.
Au wewe?
Oa Jay, wa mwanangu hizi zinakutosha hizi?
Zinanitosha mwanangu.
Testia.
Tulia.
Toa chafu. Ah, mwanangu hapo unyama. Oa. Testia hizo jaiva. Testia jaiva.
Aminia mwanangu.
Chafu. Nasema nini? Aminia hapo unyama hapo. Aminia shi, mbona wasiwasi? We vipi? Kwa mwanangu tuishie.
Au vipi?
Tembea. Mbwa.
Satin, nimesikia kwamba umeachana chama cha uchawi. Alafu utaachanaje na chama cha uchawi ili hali ulihapo utatumikia chama chetu miaka yote? Na kingine, mkuu akirudi aoni kama utajisababisha matatizo?
Fina, kumbuka mimi nilijiunga kwenye chama cha uchawi nikaamini kwamba utanipenda. Hasa kwa kuwa umenikataa, mimi naamua kujitoa kwenye uchawi. Tena kuna kingine kinanipa hofu. Wachawi wenzetu wanapotea kwenye njia za kutatanisha. Hivyo basi mimi naamua kuachana uchawi.
Satin, kwa kuwa umeamua kufanya hivyo, jiandae na adhabu itakayokufuata.
Niko tayari. Tena toka mbele yangu wewe mchawi.
Wadogo zangu, kama unavyojua wadogo zangu, mimi nasafiri naelekea kijijini. Nyinyi mnatakiwa mkae kwa mjomba, nasikia kwa kina Tatu. Mimi naenda kutengeneza mazingira huko, alafu baadaye nitafanyaje? Nitawajia. Maana siwezi kusema kwamba tuende wote, sina hela ya kusema kwamba siwezi tuende wote. Naenda kutengeneza mazingira, baadaye nitawajia. Sawa?
Sawa kaka, lakini uwahi kurudi kwa sababu mitihani imekaribia, tunahitajika kwa shuleni.
Sawa, ila haina shida. Mimi ngoja nikatengeneze kwanza mazingira huko. Wiki moja, wiki moja na nusu nitakuwa nimeshamaliza mambo yangu. Nitawajia, tutaenda, kila kitu kitakaa sawa. Si ndio wadogo zangu?
Sawa kaka.
Sawa, twende.
Vipi, mbona unakuwa kama una ugonjwa wa degedege?
Hamna brother.
Vipi, mbona mshangaa Abdalla kichwa wazi? Anamshangaa Abdalla kichwa wazi. Huyu hapa anaitwa Abdalla kichwa wazi. Sema Abdalla kichwa wazi.
Abdalla kichwa wazi.
Vipi, mbona kama unatetemeka? Buku hapa, achana wewe, sijui 25 32 kipaja 42 ushamba mtupu. Buku 1000 kuhesabu anachoka mwenyewe sasa. Hiyo mizigo yenu yote weka chini. Unaenda msibani au kwenye harusi?
Nakasafiri, nakasafiri.
Unasafiri? Hauna hela huko?
Hamna brother, hamna.
Nendeni na ama.
Waje kipenzi. Mwanangu leo na vibe
Kinoma.
Vibe kinoma. Nataka nikupigie mistari.
Au vipi?
Sikia hiyo. Nakuja kama mjeshi. Niko resi mada kesi kubwa ndogo ndogo ni mada kesi, mtakesha mnaroga mvumi kwenye tetesi na mtakunywa bia sana na mtamaliza maketi mnyamwezi biga biga na so spy. Ona vesi wanazotema vesi hazifai stoi high masera feki I am not die na waaga kwa kusema bye na push kama yuzo wina ni bebe tuzo lete za kuleta niko pige mfululizo shida matatizo watu naga pigo hizo na wapa dole la kati wote mnauza tigo. Yeah. Haya mwanangu mimi kwenye kuimba ni no.
Sikia sana mimi nikuchanikie.
Nikuchanikie na wewe.
Kila ninapopita naitwa J Kipenzi. J J J J Kila ninapopita naitwa J J J Tuli.
Kipenzi. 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 Kipenzi.
Nisikilizia kwanza hiyo.
Sana mwanangu.
Au vipi?
Nyama.
Macho macho mwanangu.
Sasa unajua nini? Yaani hapa anapopiga stimu hii. Hapana bwana, kwanza kamata kwanza kitu hichi.
Au sio na mimi? Ni boost.
Boost kidogo sikiliza.
Je, mdogo wangu? Siku hizi unavuta bangi? Nani kafundisha tabia ya kuvuta bangi?
Wa blaza unazingua, blaza unazingua.
Toba, nimekwisha.
Mimi naona ngoja nikuache kwa sababu naona una wageni. Ngoja nimwae alienda kanisani ili tuwahi muda uwe sawa.
Haya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mke wangu, ndo kwanza natoka kazini. Salamu ya kwanza nakutana na maji. Kwa hiyo mke wangu, tafadhali naomba uwe makini. Hata siku nyingine utamwagia wageni wanapokuja.
Nisamehe Mungu, sitarudia tena.
Basi sawa, mimi niko ndani, acha nikabadili nguo.
Ni mtu Abdalla Kichwazi.
Buku.
Oh, unamjua Abdalla Kichwazi? Huyu hapa. Kumbe kolo. Nimemtoa Abdalla Kichwazi, kashaunga. Yule kule anakimbia, sio anafaa, kashafika na huko.
Anazingua sana huyo blaza huyo.
Sana kinoma.
Au hivi?
Unajua nini? Ni mchana Abdalla Kichwazi.
Buku.
Oi, na msela wangu anaitwa Abdalla Kichwazi, akiona masela anawatokea wazi wazi, anawachoma bila wasi. Kinoma noma, Abdalla Kichwazi, Abdalla Kichwazi. Buku.
Unajua nini mwanangu?
Yeah.
Tusogee kwanza uko mbele au vipi?
Nyama.
Shega tu.
Vipi kwekwe Isaac?
Baba. Baba, huwezi amini. Huwezi amini nilichokiona. Hata nikwambia huwezi ukaamini. JM anavuta bange. Nimkuta anavuta bange. Na sio kuvuta bange tu. Yupo na mtu anatembea na visu. Cha kushangaza na hicho kisu kina jina, kinaitwa Abdalla Kichwa.
Abdullah kichwa?
Naitwa Abdalla kichwa. Ndio baba.
Ah. Si.
Mwamba huyu hapa.
Jeki Prince, shimo limetema.
GM anavyoniambia ni kweli? Umeanza kujifunza tabia za kuvuta bangi?
Amzee vipi wewe? Amzee unaboa, unaboa kishenzi yani. Au vipi?